Global Exclusive.
Vipi mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview na Dr. Ali KK kutoka Morogoro. Na nikaona nimuite hapa, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii tuweze kuyazungumza na kuyadadavua na kutuwekea sawa sawa. Dr., karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Mambo yanasemaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri, tuko salama.
Morogoro wanasemaje?
Morogoro kuko poa, kuko poa.
Na nikaona nikualike kwenye kipindi hiki tuweze kuzungumza mawili machache ambayo tunayo, lakini jiji limezizima kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ya majini, kila mtu anazungumza jini, jini, wengine wanamiliki mpaka majini. Kuna tuje tuzungumze hivi, kuna watu ambao wanamiliki majini kama inavyosemwa kwenye mitandao ya kijamii.
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumiliki jini. Jini ni kiumbe mwenye uwezo mkubwa kuliko mwanadamu. Binadamu ana uwezo mdogo sana kwa jini, ila binadamu anaweza kutengeneza namna ya kuwa na urafiki na majini. Hicho ndo kinachowezekana, sio kumiliki. Yaani kuwa na urafiki kama nilivyo mimi, ninaweza kuomba mizimu, naweza kuomba majini, yani kwamba kuomba unatumia ufundi wa aina fulani wa kufanya kwamba unaomba wale viumbe wanasogea, lakini usiwa kisogea kwamba utawaona kwa macho. Huwezi kuwaona kwa macho, ila unawajua kwa akili kwamba sasa wamefika. Wakifika, kama una shida yako sasa unaeleza, ukieleza ndio inategemea hao umewaita kwa shida gani, wataona jinsi ya kukutekelezea shida yako.
Na juzi nimepata bahati ya kuongea na Alhaji Dr. Sulle na akasema yeye ana uwezo wa kuamrisha madini na wakatii. Labda unaizungumziaje Dr. KK?
Kwanza sibishana Dr. Sulle, ila neno kuamrisha kidogo hilo nalipinga. Kwa sababu Dr. Sulle, mimi pia nimeona hiyo clip na watu wameniuliza sana maswali. Niseme kitu kimoja hapa cha msingi kwamba Dr. Sulle kuna vitu vingi yuko sahihi na pia kuna mashehe wanampinga, lakini hapa kuna jambo ambalo nataka tuliweke sawa. Kitu cha kuweka sawa, naona historia yake ilianzia kwenye pete, si ndivyo? Kama historia yake ilianzia kwenye pete, kuna kitu kimoja cha kuzingatia kwamba Sulle kama Sulle, kwanza yeye jina lake lenyewe ni namba 7, jina ambalo lina nguvu na lina bahati na lina mafanikio katika vitu mbalimbali, jina ambalo linabeba mapenzi, linabeba upendo. Kwa hiyo kwanza kuanzia hapo tu peke yake, Sulle hata kama angekuwa na uwezo mdogo wa kuwaita majini na kuwaomba majini, yeye isingekuwa rahisi kutambua, kwa sababu ujue unapoita majini kama nilivyosema, huwaoni kwa macho, ila akili yako ndio ikujulishe kwamba wamefika. Kwa hiyo na wewe unataka kuwa na power fulani ambayo Mungu amekupa. Sasa katika mafanikio kama swala hili, Sulle anasema kwamba katika masuala ya mali, jina lake tayari Mungu mali alishampa mafanikio. Kwa hiyo hata kama hakuomba, uwezekano wa kupata upo, kwa sababu Mungu alishampa njia kutokana na jina alilochaguliwa. Jina la Sulle tu kwamba kuzaliwa tangia udogo akapewa Sulemani, yani mfano mtu alipewa jina la S au G, kwamba hilo ni jina lenye kismati, lenye mafanikio. Kwa hiyo hata kama akiomba kitu, uwezekano wa kupata si sawa na mtu wa jina lingine, yeye anakuwa na nafasi kubwa ya kupata. Sasa ukizingatia hiyo kitu, ukiipeleka kwenye pete, pete nayo ukiichukua kwamba kila binadamu ana pete yake, yani hata mtoto anayezaliwa saizi ukitizama muda na saa na siku aliyozaliwa, hata kabla hajapewa jina, basi maana yake pale kuna pete yake, na sifa ya pete yake ndio inaenda sambamba na sifa ya jina lake. Lakini tofautisha na Tanzania, huwa anatoka majina pasipo kufuata hiyo sistimu ya kuangalia mtoto kazaliwa lini, saa ngapi, ndio litafutwe jina, ila watu wanatafuta jina kwa mifumo tu walio iliyozoeleka. Nafikiri wa Tanzania watu wanajua hicho kitu. Sasa pete kwa mfano, Dr. Sulle anasema pete yake ya jina anavaa, lakini ile pete ni green. Sasa kwa green najaribu kuweka sawa kidogo. Katika elimu zangu mimi nafahamu kwamba ile green ni pete ya siku ya Ijumaa na Sulle ni wa siku ya Ijumaa, lakini ile green Ijumaa asubuhi saa 1, kwa maana kwamba zuhura wa asubuhi, na anawahusu watu gani wenye majina yaliyoanza na herufi B, N na Z. Lakini yeye ni wa siku ya Ijumaa, yani Suleimani G na S, wao ni siku ya Ijumaa, lakini ni saa 8 mchana. Kwa maana Zuhura akiwa mwanamke sayari ya udongo anahusika na watu wa B, N, Z. Zuhura akiwa mwanaume sayari ya upepo anahusika na G, S. Kwa pia kara inabadilika, inatoka kwenye green inakuwa kama blue bahari fulani, design kama pete hii ambayo nimevaa mimi unavyoitazama hapa. Umeona?
Feruzi fulani. Sasa katika hatua hiyo kwamba katika rangi ina maana kwamba yeye pete yake sio blue bahari ile ambayo anasema jina lake, lakini tuiache kwa sababu hiyo anajua yeye na elimu ambayo ameitumia. Ila mimi nasema kwamba katika kuvaa pete ni sahihi, kwa sababu kwanza tuseme mtu yoyote ambaye hana pete katika kidole chake, pete ambayo anajitambua hii ni ya jina lake, kuna kitu kinakuwa kimepungua kwenye maisha yake.
Kwa hiyo kama mimi hapa sina pete, kuna kitu kimepungua kwenye maisha yangu. Na ni kitu gani?
Ndio. Kitu ambacho kinapungua, kwa mfano sasa kama wewe Gabi, ili ni jina lilokulea.
Ndio jina langu Gabriel.
Kama Gabriel jina limekulea, maana yake wewe ni G, kwa nyota yako ni sawa na Dr. Sulle. Sasa kama nyota yako ni sawa na Dr. Sulle, wewe pia ni moja katika watu wenye sifa, wenye bahati, wenye nguvu ya kupendwa, wenye bahati katika mapenzi na kupendwa au kuvuma kwa mambo yaliokuwa mazuri.
Hii umeijuaje?
Okay. Naijua kutokana na elimu yangu. Ukichukua watu wanaonifahamu mimi kwenye mitandao yangu, YouTube channel yangu, wanafahamu kile ninachokifundisha.
Ndio maana anasema umeijuaje, ili na mimi nijue na wasikilizaji na watazamaji waweze kufahamu. Nidadavue kidogo.
Kwa ufupi kidogo kwamba sababu za kuijua, unajua mimi nilipitia shida nyingi. Na katika shida ambazo nimepitia mpaka mama yangu anakuja kukumbuka nilizaliwa miezi 11, anakumbuka nilishatabiriwa kwenye uganga wa kiasili, wa kimizimu. Kwa hiyo huko mimi nilipigwa na waganga pia. Sasa wakati nadanganywa na waganga, nilikuwa natafuta ukweli, matatizo yanafikaje kwa mtu. Kwa hiyo ndo nikaja kupata picha kugundua kumbe Mungu alishayatengeneza matatizo, katengeneza furaha kwenye nyota 12. Kwa hiyo katika nyota 12 hapo ndipo palipokuwa pia pana majina. Yaani A mpaka Z yamegawanywa tena katika nyota 12. Kwa hiyo katika hatua kama hiyo nyota 12 GS ni nyota namba 7. Nyota namba 7 sifa yake ni nini? Sifa ya nyota namba 7 ni mapenzi, upendo, bahati, kuvuma kwa mazuri.
Nikurudishe nyuma kidogo. Ulizungumza jina la Dr. Sulle ni namba 7.
Ndio.
Ulikuwa na maana gani?
Namba 7 manake katika nyota 12 lile ni la 7. Kwa hiyo GS ni iko kwenye nyota ya 7. Ndio maana tunasema namba 7. Na ambayo nyota hii inasimamiwa na malaika mwenye sifa kama malaika mmoja mrembo sana. Na nguvu yake ni mapenzi, kupendwa, bahati, kuvuma kwa mazuri. Ina maana hapa ndio unakuta kijana yoyote ambaye amepewa jina linaloanza na herufi G au S kutoka umri wake mdogo anakuwa na mafanikio makubwa sana. Isipokuwa anaweza kuja kuingia kwenye wakati wa changamoto ni miaka 28 mpaka 33 kwa wanaume. Kwa wanawake 28 mpaka 30. Kwa ujumla ni miaka 28 mpaka 35. Yaani kipindi cha miaka 7. Hiki ni kipindi kigumu. Lakini hii yote ni muundo wa Mungu kwamba ikivuka hiki kipindi at least mtu anarudi kwenye maisha bora. Sasa katika vitu ambavyo watu hawavijui kwamba mtu kama Dr. Sulle kutokana na elimu yake, mimi nikimkumbuka Dr. Sulle nafikiri tangu miaka 99 au 2000 sikosei. Dr. Sulle anafanya mihadhara, mimi nikiwa mtoto mdogo namwangalia. Kwa hiyo najua kwamba leo hii nikichukua elimu yangu najua kwamba Dr. Sulle moja katika mafanikio yake si ya kubahatisha, kwa sababu tayari yeye ni Suleimani. Na maana kwamba kama kuna watu walifanya nao mihadhara hawawezi kujifananisha na yeye katika kupata mafanikio ambayo ameyapata. Lakini sasa na yeye vile vile kwamba labda alitakiwa kuwaekea watu sawa. Sifa ya pete kwa binadamu, pete ni kitu ambacho kinakuweka karibu na sayari yako na jina lako. Kwa unapokuwa karibu na sayari na jina lako ni sawa sawa tu kama tunavyotambulika huyu labda ni Mtanzania, lakini ndani ya Tanzania unatambulika huyu ni wa Morogoro, kama hivyo unajua mimi wa Morogoro, huyu ni wa Kigoma, huyu ni wa wapi. Kwa hiyo sayari inapokuwa wewe umeivalia pete katika zile 12 zenyewe zinakuwa hazipati shida kukutambua, unakuwa uko jirani na sayari yako. Kwa mtu ambaye amejitambua kwa jina lake na akalivalia pete na akawa yuko jirani na sayari yake, inamsaidia kujikinga baadhi ya mambo, kujiepusha baadhi ya changamoto na kutengeneza bahati zilizokuwa katika jina lake zisimpite. Japokuwa kwamba kuna sehemu ambayo pia tunafeli kwa sababu kuna mapenzi, kuna watoto. Yani unajua mtu yoyote ambaye atakutegemea katika maisha yako anaweza kukufanya maisha yako yawe mazuri au yawe mabaya. Hii ni sehemu kama vile wanavyosema binadamu wangu ataangamia kwa kukosa maarifa. Sasa katika maarifa, Sulle anayo maarifa. Ukimwangalia jinsi anavyoongea na ukiangalia uzoefu wake wa tangu miaka hiyo katika masuala yake ya kiimani. Lakini tunapokuja swala hili la kimajini, sehemu labda inakofeli Ni kwamba labda anavyoaminisha watu katika kuwaita majini, lakini bado mimi naona kuna sehemu, yani kuna utofauti kidogo na watu wengine wanavyosemea, bado kidogo nampa yeye yuko sahihi, kwa sababu anaonyesha kwamba jini hafugi, anaonyesha kwamba jini hammiliki, na huo ni ukweli, haiwezekani kwa binadamu yoyote isipokuwa kuwaita majini. Unajua sasa ili neno kuwaita majini hili ndio ambalo limefanya hata mashehe wengine wampinge, lakini hata wale mashehe wanaimpinga wanatumia neno ushirikina, lakini pia hawajui hata hilo neno ushirikina. Mimi nasema hivyo kwa sababu kama mtu anafata elimu hii vizuri, basi hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuita majini ambaye akawaona kwa macho. Na kuwaita majini hakuhitaji kuwa na pete, ni ufundi wa akili. Pete ni kitu kingine na kuita jini ni elimu ambayo mtu yeyote, hata wewe nikikufundisha hapa, ukiweza kufata unafanya kama unavyofanya hii kazi yako. Kwa hiyo swala linalokuja, unapoita majini imani yako ikoje? Na je, una usahihi gani na majini wa aina gani unawaita? Kwa hiyo unapoita majini wanaweza wakaja na usiwe na mafanikio, kwa sababu nyota yako haipo kwenye mafanikio. Kwa sababu kumbuka, ili uite majini na upate mafanikio unahitaji kuwa na nyota ambayo inaweza kuita majini wa kiwango fulani. Jambo la kwanza, yani nyota yako ina urafiki na hao majini. Yani kama huyu Sulle nyota yake ina marafiki na majini wenye mali na ni wazuri, hiyo kauli mimi simpingi kwa sababu nyota yake ni namba 7. Kwa hiyo ni sehemu kwake yeye anafanikisha, na si dhambi kwa elimu nilionayo mimi. Mimi ni mtu wa mila na desturi, hiyo si dhambi katika mila zetu, isipokuwa labda alitakiwa kufundisha kwa kusema kwamba hiko kitu sio kila mtu anacho. Lakini mimi nikipiga hesabu nikimkumbuka Sulle, Sulle sio mtu wa nyota na majina sana, labda ameanza kuzungumza hiki miaka hii ya karibuni, lakini sana sana tu kwamba kwenye dini yuko vizuri, anayo katika masuala ya mahubiri, kuchambua Qur'an na Biblia. Hicho kitu hata mimi mwenyewe nakumbuka ni mshabiki wake mzuri tangu nikiwa mtoto. Sasa swala la majini analizungumza na yeye, kuna sehemu la halipo sawa, kama nilivyosema, rangi ya pete tu anayozungumza, ile pete yake ya jina, rangi sio sahihi katika nyota yake.
Sawa, umesema kuna sehemu ya majini yeye hayuko sawa, saa nyingine anapotoka anakosea na watu wanamfuatilia, labda nao ndio maana wanaweka maswali mengi kwake. Unadhani anakosea sehemu gani?
Ani sehemu ndogo kwanza, sio sehemu kubwa anayokosea. Ani sehemu ndogo anayokosea ni nini? Kuaminisha kwamba anaweza kuita majini akawasomea watu dua na watu wale wakafanikiwa na yeye ndio anapata, au anaweza kuita majini kipekeka 10 na kuja kuwa 30. Sasa hiki ndio kitu ambacho kinakosewa, kwa sababu watu wote wataamini kwamba uwezo wa kuwaita majini unatajirika, na hizi ni hadithi ambazo tunazo, tumezaliwa tumezikuta, lakini hii si kweli. Ili mtu afanikiwe, yeye ndo anatakiwa kuwa na imani, yeye ndo anatakiwa kuwa na nguvu na anazo njia za kufanikiwa. Na ili mtu afanikiwe kuna mambo mengi. Kwa mfano kwamba hata ukimchukulia yeye kwa jina na elimu ambayo ninayo mimi, jina lake wanawake zake wanatakiwa kuwa sayari ya moto. Na sayari ya moto maana yake kwamba AMY ndio wanawake wanakuwa bora sana kwake. Sasa kwa mfano akafeli, akaoa wanawake ambao pengine wenye nyota changamoto. Nyota changamoto kama wanawake wa FR ambao kwanza sio rafiki na yeye, au HT ambao pia sio rafiki na yeye, kwa sababu FR ni udongo na ni moja katika nyota zilizokuwa udongo yabisi, zina changamoto kubwa na zina uadui katika nyota yake. Alafu tena akaoa labda mwanamke wa HT. Nakumbuka kama navyosemaga HT, yani kama mwanamke kaitwa labda Halima, kaitwa labda yani KH au kama vile Hadija au Mwanahamisi, hizo zote ni H. Sasa kumbuka mimi ni mtafiti, achilia watu wasoma nyota. Kuna watu wamesoma nyota, ila mimi nimetafiti zile nyota, ukweli uko wapi? Sasa katika hiyo ina maana kwamba hata yeye angewezekana kama labda angefeli kuoa mwanamke tangu huko akaoa Sami, kwa sababu sijui hiyo familia yake, natoa mfano. Sasa katika hatua hiyo kwamba angeweza kufeli akaoa wanawake wa design hiyo, maanake asingefika pale alipofikia. Lakini vile vile hata kama atakuja pengine kama vile Kiislamu unaweza kuoa wanawake zaidi ya mmoja, akaja kuoa wengine, Kama atachanganya, kuna huyu labda pengine anapata nyota nzuri, itasaidiana na ya kwake kutengeneza mambo mazuri. Akija kuoa mwenye nyota mbaya, basi itakuja kuharibu. Ni changamoto. Pamoja na kwa watoto, anaweza kupata watoto akawapa majina, ukalipenda tu jina, lakini lile jina unalompa labda kwa mfano ukichunguza majina kama ya RR, sasa labda mpata mtoto wa kiume ukampa jina mfano Rashidi, anaweza kuwa ni sababu ya yeye kwenda kuwa anakwama katika vitu vyake. Lakini vile vile yeye mwenyewe kama Sulle, kitu ambacho na uhakika nacho kwa elimu ni kwamba kutoka miaka 28 mpaka miaka 35 alikuwa lazima apitie changamoto fulani, iwe ya kuumwa, iwe ya kiuchumi, iwe kugombana na watu, lakini ili mradi iwe changamoto ambayo itamuumiza kichwa katika huo wakati, na hata kupata kifo inawezekana, kwa sababu ni kipindi ambacho kigumu kwa watu tofauti tofauti na majina yao. Sasa jina S hapo ukijikumbusha wewe miaka 33, kama ukikaa ukumbuke, lazima utagundua kwamba ndani ya hiyo miaka ulikuwa na changamoto kubwa na ungeweza hata kupoteza uhai. Sasa katika hatua kama ile, Mungu ndiye anakuvusha pale, kwa sababu Mungu ndo kaeka hayo makadirio yote. Lakini watu wanataka kupata elimu ya namna gani? Kwa sababu neno majini ni moja katika kitu ambacho kinatumika na watu wanatapeliwa kuamini kwamba kuna majini ambayo yanaweza kumfanya mtu awe tajiri, wakati hicho kitu hakiwezekani. Isipokuwa mtu anaweza kuombewa shida zake kwa kutumia hizo system za majini, lakini katika shida anazoombewa ni za namna gani? Kwa sababu kama anaombewa kupata, ukimuita mtu hapa tuite jini aombewe kupata, akili yake ya kwanza anataka kuona kiumbe fulani kimekuja kinamthibitishia yeye kupata mali. Kwa hapa ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo muda wote unaomba, yeye akili yake anangojea kiumbe mpaka mnamaliza maombi. Yule anayefanya kweli hajaona kiumbe huyu mteja wako, anaona kwamba umemtapeli, anaona umemdanganya. Ila akienda kwa tapeli sasa, wakati akifanya maombi ndio anamfanyia michezo. Michezo yenyewe ni kama hivi, unafikiri hizi hadithi mshazisikia, mtu anajionesha jini, mara akatoka kwenye bahari moto unawaka, mara mwingine anakuwa na lipembe linacheza au tunguli linatembea, ambazo zote ni sanaa sanaa, sio vitu vya uhalisia. Sasa kumwaminisha tu kwamba sasa jini limetoka. Labda nikupe story ndogo kwamba kama mtu mmoja alikuja pale kwangu, amesema kwamba yeye aliambiwa atatajirika, akapelekwa makaburini usiku. Kwenye kaburi akasomewa. Huyu mmoja amekaa shehe anasoma kitabu, lakini wakati kile kitabu anasoma akafanya uchunguzi, yani wakati anasoma ikalazwa kwenye kaburi. Baadaye akahisi kama ile kaburi inafanyaje, inapasuka, yeye anazama. Mimi nikakaa nikamsikiliza, nikamwambia kwamba ni watu gani, lakini yeye katika kunielekeza nikagundua kwamba hawa ni watu ambao walikuwa na stature. Hizi stature wanatengeneza stature ambayo inatengenezwa inakija kupelekwa kaburini. Wewe ukipelekwa pale kaburini unakuwa huwezi kushtuka kwamba hapa kwenye kaburi kuna kitu cha ziada kimeongezeka, na pia unapelekwa usiku. Sasa pia hukuandaliwa kwamba utaingia chini ya kaburi ili ujiandae kisaikolojia. Kwa hiyo wakati mtu anajifanya anasoma, alafu kuna sehemu anagusa, akigusa kile kitu kinakuwa kama kinajimenya, kama kinapasuka. Kwa hiyo wewe kwa sababu akili yako inakupa umelala kwenye kaburi, unaona kama kaburi inapasuka. Kwa hiyo lazima utakurupuka. Lakini wakati huo hukwenda hivi hivi, eti umemfuata jini anayekupa mali, wewe umeenda na hela tena za kumpa yule jini. Kwa hiyo unaona kwamba muda huo sasa ikishachezeshwa ile, ukikurupuka, jibu linakuja kwamba umekosea sharti. Wakati huo pesa zako umeshazipeleka kwa zinaonekana kule mkokimbia, wale majini wamezichukua. Wewe ulikuwa umalizie pale, ungevumilia ili upate. Sasa ndo kama huyu mtu alipigwa ni hela nyingi sana. Sasa ukipiga hesabu, hivi vitu vinatumika na matapeli kuwaonyesha watu kwamba jini ni muundo huu, yani kucheza na akili ya mtu ili amwaminishe sasa ndio jini amefika, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kujua jini amefika ni mtu ambaye ana majini kichwani. Unajua sasa, yani kuna hali ya hewa inayobadilika, mwili wako unagundua sasa hapa wamefika. Huo ndo uhitaji wa majini. Sasa hiki sio kitu cha kumwaminisha mtu, kwa sababu mtu atakuamini wewe tu kwa uwezo wako, kwa sababu ukimwaminisha anataka na yeye apate hiyo hali. Sasa yeye hana huo uwezo, anakuwa bado anakuwa naye mwongo. Hiko ndo kitu ambacho nasema Dr. Sulle alitakiwa kukifundisha kama anajua. Sasa sisemi amekosea, maanake huenda pia hajui. Kwa hiyo mtu kama hajui elimu ya majini, watu wanaisemea tu. Unaona hata makanisani wanazungumza majini, lakini utasikia tu mtu katolewa si kitu fulani. Unaweza kusikia mtu katoka kwa mganga anakuambia nimetolewa sijui ilizi, si tumboni, si nilitolewa nini. Wakati huo unajua hakuna kitu kama hicho, ni uongo, sanaa.
Inasemekana kwamba majini ni wengi sana duniani kuliko wanadamu. Ukweli ukoje? Na je, hawa majini maisha yao yakoje?
Watu wanasoma vitabu. Sio kwamba majini hawapo, majini wapo. Yaani katika ulimwengu huu kuna viumbe visivyoonekana. Sasa katika swala la kuzungumzia viumbe visivyoonekana, binadamu, sisi binadamu, katika habari ya kuzungumzia viumbe visivyoonekana, hapo ndio hatutaki kuwaaminisha watu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa sababu mimi kwa mfano RKK, mimi ni mtu wa mizimu. Kwa mimi kama mimi ni mtu wa mizimu, nikikaa kwangu King'wasa au nikiwa hata hapa, nikitaka kuomba nguvu za mababu, nikatoa ugoro wangu nikanusa, napata maono na nguvu ya mizimu. Sasa huu ni uwezo wangu. Kwa hiyo ninapokuaminisha wewe uutumie, tayari kwamba wewe huwezi kupata ukweli, kwa sababu mimi naipata kwenye uwezo na sina uwezo wa kukuonyesha wewe kile ambacho mimi napata.
Ugoro unao?
Ninao, hebu nipatie ile kidomu yangu hapo.
Hebu chukua ugoro afu angalie maono yangu hapa nione. Imekaaje? Kama niko na Dr. KK, au anaitwa Ali KK kutoka Morogoro, na tunazungumza habari kuhusiana na majini. Imekuwa ni habari kubwa sana ambayo watu mbalimbali wamekuwa wamezua mjadala mkubwa, na nataka tuone jinsi ambavyo uwezo wake ulivyo.
Umeona bwana, kama hii ni ile kidomu ya Kimasai eh? Mimi nilikabidhiwa mimi wa Masai na jini wa Kimasai ambaye wamezoa mzimu wa Kimasai, maana sio jini. Mimi ni mtu wa mila. Mzimu wa Kimasai ambao unaitwa Saningo. Saningo manake ni msema kweli. Na ndio maana huwa mimi napenda kusema ukweli.
Mimi ni mtu wa namna gani?
Yaani wewe jina hili la Gabi, mimi nakupa tu kwa jina lako. Jina la Gabi manake ni namba 7, nyota upepo, ni mtu ambaye mwenye bahati ya kupendwa kwa wanawake, kwa wanaume, yani kwenye jamii. Ni mtu unayekubalika kwa mazuri, unavuma kwa mazuri. Ni mtu mwenye mafanikio. Changamoto zako za kiafya ni kuumwa kichwa, kuumwa tumbo hasa gesi, na wakati mwingine miguu, na hizi ni changamoto ambazo zinaweza kukuanza kuanzia miaka 22, lakini zitaonekana zaidi kuanzia miaka 33, yani kutoka 28 mpaka 33 ni kipindi ambacho vitaonekana hivi vitu zaidi. Sasa kuna watu vinaonekana kwa kiwango cha juu na kuna watu wanaonekana kwa kiwango cha chini. Kuna mambo tofauti hapo. Utofauti ni kwamba kwanza utoaji wa majina yenyewe haikuzingatiwa, upewe jina katika muda uliozaliwa ili ijulikane, maana pengine wewe tukienda kwenye muda uliozaliwa ukustahili kupewa hilo jina. Iko ni kitu cha kwanza. Alafu cha pili, wakati umepata akili ulipoanzisha mapenzi ulikuwa na mwanamke wa namna gani? Yaani yule ambaye amekuwa mke wako mpaka sasa. Kwa hiyo unakuta kwamba kama hukuchagua mke sahihi, umechagua mke nyota adui na ya kwako, matatizo haya yatakuwa makubwa. Lakini kama umechagua mke ambaye nyota si adui na ya kwako, matatizo yatakuwa kiwango cha chini. Hiyo tunakwenda hesabu ya pili ni baada ya kupata mke pia. Inawezekana umechagua mwanamke mzuri, lakini umepata watoto, nao umewapa majina ya namna gani? Kwa sababu watoto kama jina lake la changamoto, inabidi wewe mzazi unayemtafutia pesa uingie kwenye changamoto, ndio ile mtoto apate changamoto pale utotoni. Kama jina lake ni la bahati, basi wewe mzazi utaendelea kupata pesa ili wewe mzazi uwe na pesa na yeye pia atumie bahati kuendelea kusoma shule nzuri, huduma nzuri, yani huduma zote za watoto kama ni kutibiwa, kuvaa, kuenjoy maisha ya utotoni. Anategemea mzazi. Kwa hiyo kama mzazi maisha ni magumu, naye ataingia maisha magumu. Sasa nyota yake ikiwa changamoto, ndo mzazi amepata mtoto pengine hata mwaka mmoja miwili hajapita, mara akafukuzwa kazi, mara amegombana wenyewe wameachana, mara mzazi kaumwa, mara kafilisika. Lakini ukienda kuchunguza unakuta kwenye familia yake kuna nyota adui ambayo ina changamoto kubwa na inasababisha hilo.
Sawa. Nataka nifahamu athari ya jina G. Inawezekana hayo ni mazuri ya G, lakini athari zake ni zipi?
Athari za la jina G, sasa unisamee uje, kuna mambo mengine magumu kidogo. Kwa wakati mwingine mnakuwa kama matapeli. Yani akili zenu kuna wakati mnakuwa kama matapeli. Alafu athari zingine za kiafya, kupungukiwa nguvu za kiume kuanzia umri wa miaka 22 kupanda juu. Alafu wanawake kwao kubwa kuchelewa kujisaidia haja ndogo, na inafanya iume, yani tumbo liume mara kwa mara. Na pamoja kwa wanaume kuwa na mke, yani sehemu kubwa mnakoharibikiwa ni mapenzi. Kama nilivyosema, ile jina ni jina lenye upendo na nguvu. Kwa hata sehemu kubwa ambayo inakwenda kuharibu maisha ni sehemu ya mapenzi.
Kwa hiyo unaweza ukawa hapo ulipo wewe kama G ukawa unaharibikiwa kwa sababu ya kupenda mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo kama hapo ukisema utoe siri zako za kuniambia wanawake zako au mke wako, basi nitakuwa na mengi ya kuzungumza. Ila maana kwamba mke utakayempata anaweza kuongeza athari zikawa kubwa au anaweza kuzipunguza hizo athari kutokana kuanzia kwa yule mke. Sasa mapenzi ndo kitu kikubwa ambacho kinakwenda kuharibia watu wa G sehemu kubwa. Lakini kiafya kama nilivyosema, kwa mwanaume ni kuumwa kichwa, tumbo na miguu, lakini papara ya kumng'ang'ania mtu fulani na asisikie kama hata akiambiwa na ndugu zake, wazazi wake, bwana huyu mtu hafai, yani kimapenzi, yeye hawezi kusikia, ili mradi amempenda. Na akipenda anaweza akapenda mtu mwingine, basi ni mara moja akisema huyu basi anamwacha, anamwangalia yule mtu mwingine aliyempenda. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inawaribia. Lakini yote kwa yote, aina ya mapenzi ambayo ndo nguvu Mungu ameiweka katika majina yenu ndio sehemu pia ambako kunapatikana matatizo, na hata mchawi akitaka kuloga anapitisha kwenye mapenzi katika jina lenu.
Sawa. Nataka nifahamu pia jina hilo hilo ni watu gani ambao ni sahihi kuingia nao kwenye mahusiano?
GS iwe mwanamke mwanaume, mume wake kama ni mwanamke mume wake bora ni AMY, na kama ni mwanaume pia mke wake bora ni AMY, ambaye ni sayari ya moto, nyota ya punda, ambaye namba 1, kwa sababu AMY na wao ndio wana ushirikiano. Sayari ya
Global Exclusive.